Takriban watu 24, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wanaripotiwa kuuawa kufuatia shambulio la ndege isiyo na rubani lililotokea katika kijiji cha Sharshar, eneo la West Bara, jimbo la Kordofan Kaskazini nchini Sudani. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Darfur Victims Advocacy, shambulio hilo lilifanyika Julai 29 na linadaiwa kutekelezwa na ndege isiyo na rubani inayohusishwa na jeshi la Sudani, yaani SAF. Mashuhuda walisema shambulio hilo lilitokea majira saa 7:30 mchana kwa saa za Sudani. Shirika hilo limelaumu jeshi la Sudani kwa tukio hilo, huku muungano wa Sudan Founding Alliance unaungwa mkono na kundi la Rapid Support Forces, yaani RSF, ukidai kuwa nyumba za raia na miundombinu zililengwa katika shambulio hilo. Hata hivyo, jeshi la Sudani yaani SAF bado halijatoa tamko rasmi kujibu tuhuma hizo, na BBC imesema haijawahi kuthibitisha kwa uhuru madai yanayohusu shambulio hilo. Tukio hilo limetokea siku chache baada ya jeshi la Sudani na vikosi washirika kutangaza kudhibiti tena mji wa kimkakati wa Bara uliokuwa ukishikiliwa na RSF. Mji huo una umuhimu mkubwa kutokana na nafasi yake ya kuunganisha Sudani ya Kati na eneo la Darfur, huku Kordofan Kaskazini ikiendelea kuwa moja ya maeneo yenye mapigano makali kati ya SAF na RSF.